Hii ni Global TV. Taarifa tulionayo inahusu Taasisi ya Kupambana na Kuzuia Rushwa nchini, na hii inatokea mkoani Arusha ambapo mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Arusha ndugu James Ruge ametoa taarifa ya kuwafikisha mahakamani watu 6 kutoka halmashauri ya Karatu ambao walikuwa wanahusika na mradi wa The Eyasi Culture Tourism Program kwa tuhuma ya vitendo vya rushwa pamoja na kesi ya uhujumu uchumi. Sambamba na hilo, taasisi hiyo ya kupambana na rushwa mkoani Arusha imefanikiwa kurejesha kiasi cha shilingi milioni 10 za wananchi wawili waliowahi kuwa watumishi wa shirika la World Vision Tanzania. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Arusha James Ruge anakiri kuwa taasisi hiyo inaendelea na uchunguzi juu ya askari 7 wa jeshi la polisi ambao walimtishia mfanyabiashara mmoja mkoa wa Arusha na kujipatia kiasi cha fedha cha shilingi milioni 100 kinyume na utaratibu.
TAKUKURU Arusha yawafikisha mahakamani watumishi 6 kwa makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Ndugu wananchi, tumewaita hapa ili kupitia kwenu tuendelee kujulisha umma kwamba kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka 2007, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoani Arusha inaendelea na uchunguzi wa tuhuma mbalimbali, na kwa mujibu wa chunguzi hizi inawafikisha watuhumiwa mahakamani. Ndugu waandishi, Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imewafikisha mahakamani watuhumiwa wafuatao. Wa kwanza, Leons Jacobo Ruli; wa pili, Lea John Shashi; wa tatu, Ntimi Argent Mwakembe, ambao wote ni wakazi wa tarafa ya Eyasi, halmashauri ya wilaya ya Karatu, ambao pia ni wafanyakazi wa mradi wa Lake Eyasi Cultural Tourism Program unaohusika kukusanya ushuru wa utalii wa kitamaduni katika kata ya Mang'ola, halmashauri ya wilaya ya Karatu. Washtakiwa hao kwa pamoja wanatuhumiwa kuisababishia halmashauri ya wilaya ya Karatu hasara ya shilingi milioni 11,409,045 katika kipindi cha Januari Julai 2017 na Machi 2018, ambapo katika kipindi tajwa watuhumiwa wote watatu walihusika kukusanya ushuru wa kiasi cha shilingi milioni 11, lakini hawakukiwasilisha katika mamlaka husika ambaye ni halmashauri ya wilaya Karatu kama miongozo inavyotaka na inavyoelekeza. Watuhumiwa wote watatu walifikishwa katika mahakama ya hakimu mfawidhi wa wilaya ya Karatu tarehe 20 mwezi wa 4 kwa makosa ya uhujumu uchumi ambayo ni ufujaji wa fedha za umma kinyume na kifungu cha 28(1) cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa pamoja na kosa la kuisababishia serikali hasara kinyume na aya ya 10 jedwali la kwanza ikisomwa pamoja na vifungu vya 57(1) na 62(2) vya sheria ya uhujumu uchumi. Makosa ambayo au vitendo ambavyo vilipelekea halmashauri ya wilaya ya Karatu kupata hasara ya fedha tajwa. Washtakiwa walifunguliwa shauri namba 2 la hujumu uchumi la mwaka 2021. Katika tukio la pili, ofisi yetu TAKUKURU mkoa wa Arusha imewafikisha mahakamani watuhumiwa wengine ambao ni Cleophas Tenganamba, Josephine Innocent Msuya pamoja na Rose Lovili Kipuyo, ambao wote kwa pamoja wakiwa watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Longido katika kitengo cha manunuzi walifikishwa katika mahakama ya hakimu mfawidhi wa wilaya ya Longido jana tarehe 20 kwa kosa la kutumia nyaraka za uongo kinyume na kifungu cha 342 cha sheria ya kanuni za adhabu, ambapo walifunguliwa shtaka namba 49 la mwaka huu 2021. Watuhumiwa walipaswa kufanya manunuzi, yani kosa ambalo limewapeleka mahakamani, walipaswa kufanya manunuzi ya mifuko ya saruji 2400 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Engerenaibo, ila mifuko ya saruji 180 haikuwasilishwa. Hata hivyo, katika taarifa yao waliandika uongo wakionyesha wamewasilisha mifuko yote wakati si kweli. Aidha, katika shauri jingine, mtuhumiwa Rose Lolivi Kipuyo aliyekuwa afisa mtendaji wa kijiji cha Oltepes halmashauri ya wilaya Longido Alifikishwa mahakamani mnamo tarehe 20 mwezi wa 4 kwa kosa la kutumia nyaraka za uongo kinyume na kifungu cha 342 cha sheria ya kanuni za adhabu, ambapo alifunguliwa shtaka namba 51 la mwaka huu 2021, na mtuhumiwa kosa lake ni kwamba aliandika barua kuonyesha kuwa serikali ya kijiji tajwa iligawa viwanja kwa wananchi, taarifa ambayo haikuwa sahihi. Lakini wakati huo huo ofisi yetu TAKUKURU Arusha jana ilishinda shauri namba 193/2020 lililokuwa likiendeshwa katika mahakama ya wilaya ya Arusha dhidi ya Elias Samuel Molel aliyekuwa akituhumiwa kujihusisha na vitendo vya rushwa kwa kumhonga askari polisi ili ampatie dhamana ndugu yake aliyekuwa anashikiliwa katika kituo cha polisi, kosa ambalo ni kinyume na kifungu cha 15(1)(b) cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Mshtakiwa huyo alikutwa na hatia na kuhukumiwa adhabu ya kulipa faini ya shilingi 500,000 au kwenda jela miaka 3. Mtuhumiwa amelipa faini hiyo. Lakini katika tukio jingine, ofisi yetu ya TAKUKURU Arusha imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi milioni 10,380,000 zilizokuwa zimechepushwa na kufanyiwa ubadhirifu kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Fedha ambazo ni stahiki za waliokuwa watumishi wa World Vision mkoa wa Arusha. Washtakiwa hao Eliahu Luka Laiza na Sara Samuel Msuya ambao walipata ajali wakiwa kazini mwaka 2009, lakini hawakuwa wamelipwa fedha zao kama ambavyo sheria ya fidia kwa wafanyakazi inavyoelekeza, Workers Compensation Fund, mpaka ofisi yetu TAKUKURU mkoa wa Arusha ilivyoingia kati mwaka huu Februari na wahusika kulipwa fedha hiyo. Kwa hiyo TAKUKURU mkoa wa Arusha inaaswa watumishi wote na wananchi wote wa mkoa wa Arusha kuepuka kujihusisha na vitendo vya rushwa ambavyo vitasababisha kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Nashukuru kunisikiliza. Asanteni. Swali lolote?
Mimi na swali.
Ndio.
Aprili mosi tulikuja hapa kama sikosei.
Sawa.
Tulikuwa kuna taarifa ya kuhusiana na maafisa wale wa TANESCO kufikishwa mahakamani.
Ndio.
Labda updates zipoje kuhusiana na shauri hilo?
Shauri. Swali lingine?
Labda kamanda, tumepata taarifa kuna maafisa wa polisi ambao wanashikiliwa kwa tuhuma za kuomba rushwa kama milioni 100.
Ndio.
Tunataka tujue labda status ya hiyo iko wapi.
Sawa. Uchunguzi unaendelea.
Kwa bado wanashikiliwa.
Tunawashikilia.
Hebu tupe ufafanuzi kidogo mkuu, kwamba
Naomba nisitoe ufafanuzi, uchunguzi unaendelea tafadhali.
ni wangapi mnawashikilia
Maafisa 7.
wa polisi?
Ndio.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.